Ya Kajiado baada ya kuzinduliwa kwa kitengo cha kisasa cha matibabu kwa watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao katika hospitali ya Ngong Level 5 mjini Ngong. Athman Said na mengi zaidi.
Tumaini jipya kwa kina mama wanaojifungua watoto njiti, kwani hawatalazimika tena kusafiri mbali ili kutafuta matibabu kwa watoto wao baada ya kujifungua. Hii ni kufuatia uzinduzi wa kitengo cha kisasa cha matibabu kwa watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya muda wao katika hospitali ya Ngong almaarufu Kangaroo Mother Care. Mradi huu ni matunda ya ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Kajiado na sekta ya kibinafsi.
Able to conduct more than 5,700 deliveries successfully. We've had a newborn unit also that have just been launched today, but it's been in use for a while under Kangaroo Mother Care.
Tangu kuanza kwa utoaji huduma mwezi uliopita, kitengo hiki tayari kimeokoa maisha ya watoto 10 waliozaliwa kabla ya muda wao. Mbali na kuokoa maisha, mfumo wa kangaroo unaimarisha uhusiano kati ya mama na mwana kupitia mgusano wa moja kwa moja, hatua ambayo ni muhimu katika kudhibiti joto na kuimarisha afya ya mtoto.
Have also improved in other targets, like immunization. We are doing very well. We have improved also in the average length of stay. Our mothers stay for about 3 days.
Aidha, miundombinu hii mipya inatarajiwa kutoa huduma bora zaidi kwa wakazi wa Ngong na maeneo jirani.
Good equipment is going to give us good outcome for both our mothers and our newborn.
Kajiado imekuwa kimbilio la wagonjwa kutoka kaunti jirani kama Nairobi na Makueni kutokana na ubora wa huduma zake. Vile vile, viongozi kutoka Kajiado wamesisitiza kuwa uwekezaji huu utahakikisha kuwa huduma za dharura kwa watoto zinapatikana kwa urahisi bila gharama ya juu.
We continue to remain committed in our journey to make sure that our healthcare system works and works well. We now have a good number of level 4 hospitals, knowing when we began these were health centers.
Athman Said Mwamlisho, TV47.